Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa sipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu wa saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, naandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Ni bado nafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ukiweza kuwashuhudia wakiweza kuwa pale juu ya msimamo wa ligi kuu, wakiwa na alama zao 68, wakiweza kuzitafuta alama kadhaa kuweza kulichukua kombe la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Unafahamu baada ya mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ambao uliweza kupigwa weekend iliyopita ile, ambapo ulikwenda kushuhudia Yanga akiweza kupoteza mchezo huu, lakini haikuwa jambo la kuweza kuwavunja moyo Young African, kwa sababu walikuwa wakiweza kujiandaa pia na mchezo mkubwa, mchezo wa kimataifa, mchezo ambao wa robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambao wanakwenda kuwakutanisha dhidi ya Rivers United kule nchini Nigeria. Mapema kabisa kikosi cha Young African kimeweza kudondoka pale nchini Nigeria kwa ajili ya kuweza kuangalia hatima yao itakuwaje katika mchezo wa raundi ya kwanza. Kumbuka kuna michezo miwili, kuna mchezo wa kwanza ambao unapigwa Nigeria, alafu wanakuja kumalizia hapa Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin William Mkapa Stadium. Sasa Kocha mkuu Bwana Nasreddine Nabi ameweza kutangaza vijana wake ambao wameweza kutinga kule Nigeria kuweza kusaidia timu hiyo kuweza kuondoka na ikiwezekana ushindi wa kutosha ili kuweza kuimaliza mechi mapema kabisa. Sasa mimi nimekusogezea kikosi ambacho kimeweza kuondoka kuelekea kule nchini Nigeria. Kwa kwanza kabisa kuna magolikipa yupo Djigui Diarra, kuna Metacha Mnata, pia kuna Eliki Johora kama unavyofahamu. Kwenye upande sasa wa walinzi hapa nazungumzia mabeki, kuna Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna Dickson Job, kuna Ibrahim Bacca, kuna Djuma Shaban, kuna Kibwana Shomari, kuna waziri wa maji hapa nazungumzia Lomalisa Mutambala, kuna David Bryson, pia unaambiwa Mamadou Doumbia ambaye alikuwa ameweza kupata msiba na kuelekea kule nyumbani kwao, hivyo unaambia ataungana nao huko huko moja kwa moja. Kwa hiyo yeye pia ameweza kuwekwa katika listi ya kikosi cha Yanga ambacho kimeenda kule Nigeria. Huku kwenye upande wa viungo sasa kuna Alidi Aucho, kuna Yannick Bangala, unafahamu shughuli yake moja safi kabisa. Pia yupo Zawadi Mauya, moja kati ya viungo na wenyewe bora kabisa wakati pale. Pia kuna mkata umeme Mudathir Yahya, unafahamu shughuli yake, amekuwa ni msaada mkubwa sana na amewahi kuingia kwenye fomu ya Yanga mapema kabisa chini ya kocha Nasreddine Nabi. Pia yupo Salum Abubakar almaarufu Sure Boy, unafahamu shughuli yake. Kuna Faridi Musa Mariki, kuna Dickson Ambundo, kuna Jose Ducapel Morocco, unafahamu shughuli yake, moja kati ya watu makini kabisa. Pia yupo Tuisila Kisinda na Bernard Morrison. Unafahamu Morrison ameweza kurejea kwenye kikosi cha klabu ya Young African baada ya kuweza kupona majeraha yake, sasa hivi yuko fit kalifiti. Huku kwenye upande sasa wa washambuliaji kuna Stephane Aziz Ki, unafahamu kabisa mwamba huyo wa Gadugu. Huku pia unakutana na kijana Mtanzania kabisa Clement Mzize, kuna Kennedy Musonda, moja kati ya washambuliaji ambao wanapewa na mikimbio mizuri, wanakimbia freshi. Pia yupo baba lao hapa nazungumzia Predator Fisto Kalala Mayele, mzee wa Kuweza kuwatetemesha. Kwa hiyo hichi ndio kikosi cha wachezaji pamoja na benchi la ufundi litakuwa likiweza kudondoka pale nchini Nigeria kwa ajili ya mtanange kati ya Yanga dhidi ya Rivers United. Hivyo basi tutegemee kuweza kusikia yapi atakayojiri katika safari yao hiyo ya huko nchini Nigeria. Weka maoni yako, umekionaje kikosi kitapata ushindi kweli huko?